Kwa nini pacha wa Sifa? Kwa nini najiita pacha wa Sifa? Kwa nini najiita pacha wa Sifa? Shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune. Mimi na shujaa Sifa Bonaventure Bujune tumezaliwa mwaka mmoja, mwezi mmoja, tofauti tarehe tu. Mimi nimezaliwa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 1997, lakini shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 1997. Na jina hilo pacha mara nyingi ni yeye alikuwa anapenda sana kuniita. Ni ile baada ya kugundua kwamba mimi na yeye tumezaliwa mwaka mmoja na mwezi mmoja na umri tuko sawa. Lakini kitu kingine zaidi ambacho kilikuwa kinampa hamasa sana kuniita pacha ni kwa sababu hata yeye alikuwa anajua kabisa kwamba mtu ambaye anatamani kuishi maisha ninayoyaishi, basi hata Esther anatamani sana kuyaishi maisha ninayoyaishi. Amini kwamba mimi ni mtu ambaye natamani sana kwamba Mungu ninaomba unisaidie sana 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 sana, basi mimi niwe picha ya mabinti kwa binti yoyote ambaye anaweza kuwa alipita kwenye skendo nyingi chafu, akaamua kubadilika, akaamua kuokoka, basi niishi maisha yaliyonyoka. Hiyo ndo dua yangu sana kwa Mungu, ni maombi yangu sana kwa Mungu. Kama vile ambavyo pacha yeye ameishi maisha pamoja na kwamba alikuwa anajizini, pamoja na kwamba alikuwa anajizini, alikuwa na tamaa, lakini unakuja kukuta ni binti ambaye amekuja kuyaishi maisha yaliyonyoka na kuja kuwa mfano wa binti kabisa, ni binti ambaye leo hii kwa mtu yoyote yule, mimi ni mtu ambaye natamani sana, pamoja na kuharibu kwangu kwingi, pamoja na kuishi maisha mengi machafu, pamoja na kuzinizini sana kama mbwa, basi natamani siku ya siku nikawe picha ya mabinti, binti yoyote ambaye ameharibu kwa maisha kama yangu mimi, basi nikawe picha ya kwamba hata kama umeharibu maisha yako, hata kama umefanya mabaya mengi, basi inawezekana kubadilika na ukasimama na Mungu. Basi mimi natamani niwe binti huyo ambaye nitasimama na Mungu. Haijalishi nimeharibu kwa staili gani, haijalishi pengine nilijikatia tamaa kwa staili gani, yani kwamba mimi haiwezekani kuja kubadilika, lakini kwa namna ambayo unakuta Mungu amenisaidia, basi mimi natamani niwe picha ya mabinti wengi ambao hata akiwa anaona kabisa mimi siwezi, akiniangalia mimi basi aone kwamba inawezekana. Mimi nasema Mungu, ninaomba unisaidie. Ni kweli nikijipima hata mimi mwenyewe kwa kipande fulani naona mbona ni kama siwezi, lakini kuna muda nikikaa nasema kwani pacha amewezaje? Pacha amewezaje? Mbona hata hapa nilipofika, mbona sikufikiri kama inawezekana nikafika? Zaidi nasema Mungu, naomba unisaidie. Ni dua yangu sana kwa Mungu, ni maombi yangu sana kwa Mungu kwamba Mungu, ninaomba unisaidie. Basi ikiwa mimi nimeamua kuishi haya maisha, basi ikaweko mtu ambaye ataona kwamba iko maana ya kubadilika kupitia maisha yangu, hata kama hatatokea, najua kwamba maisha yangu haya nitakayoyaishi, ninayoyaishi, yana faida kubwa, yana uheri mkubwa sana kuliko maisha ya dhambi niliyoyaishi nyuma, kuliko maisha ya dhambi, maisha ya kuzinizini, maisha ya kutoka na vijana, maisha ya kufanya maovu mengi. Maisha haya yana uheri sana. Mimi nasema Mungu, ninaomba unisaidie sana. Ni moja ya kitu sana kikubwa ambacho ninatamani sana kwenye maisha yangu, na tamanio langu la maisha yangu kwamba Mungu, ninaomba unisaidie, basi mimi nikawe picha ya mabinti ambao wanakuwa waliharibikiwa sana, walifanya vibaya sana, lakini akishaamua kubadilika, kuokoka, kubadili maisha yake, basi mimi nikawe picha yake. Hata kama atakuwa anasema mimi nitawezaje, mimi nitamwambia dada, mimi nimeweza, kijana, kaka, mimi nimeweza, nimeharibu pale, nilizini pale, nilifanya mabaya pale, nilikuwa natembea na vijana pale, lakini leo hii ufahamu umetulia, akili imetulia, nilikuwa na tamaa lakini nimetulia. Leo hii niko yani kabisa nimetulia, sina mawazo yoyote. Leo hii basi kujutia maisha yangu, kusema kwamba pengine haya maisha nayoyaishi.
Mbona ananikatili sana? Kama vile Biblia inavyosema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Basi mimi maisha yangu nasema Mungu, ninaomba nisaidie basi nikawe nuru, nikawe nuru, yani niwe nuru. Ndio sababu moja ya sababu kubwa ambayo inanisababisha na inaonivuta sana na inaonifanya sana nipambane sana. Nasema Mungu, naomba nisaidie. Kama wako mabinti watakaoishi duniani walioharibu, waliozinizini, waliofanya dhambi na wakaamua kugeuka kwa Mungu, basi mimi Mungu ninaomba nikawe picha yako. Ni kitu ambacho namuomba sana Mungu kwamba Mungu naomba nisaidie. Alimadamu pacha wangu umemsaidia, ameishi, amekuwa kioo kizuri kabisa kwa namna yoyote, binti yoyote, yoyote yule, hata awe ni mtu mwenye ila kiwango gani kwenye moyo wake, akikaa mwenye akijiuliza, akikaa akitulia kwa maisha ya shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune kabisa, anasema kwa hapa hapana, kwa Pasta Mbarikiwa alitengeneza binti. Basi na mimi nasema Mungu, ikiwa kwa shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune imewezekana, basi na mimi Mungu ninaamini itawezekana. Ni moja ya kitu ambacho ninamwomba sana Mungu, nikiamka, nitembeapo, mahala popote, nasema Mungu ninaomba nisaidie. Nisaidie Mungu. Ikiwa binti yoyote atasema kwamba mimi siwezi, akiniona mimi maisha yangu aone inawezekana. Akiona mimi tabia zangu aone inawezekana. Akiona mimi mwenendo wangu aone inawezekana. Akiona mimi pengine ninaomba, ninafanya chochote, aone kabisa kwamba kubadilika inawezekana. Haijalishi umeharibikiwa kwa staili gani, haijalishi umefanya mabaya kwa staili gani, haijalishi unaona kabisa kwamba mimi kwa hapa siwezi, lakini akiona maisha yangu aone inawezekana. Kama mimi vile ambavyo leo hii nilikuwaga naona haiwezekani, lakini kwa namna ambavyo nilikuwa namuona pacha wangu shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune, kwa namna alivyokuwa anaishi, kwa namna ambavyo kabisa nilikuwa nikimuona, nilikuwa nikimuona nasema Mungu, mbona kwa shujaa Sifa imewezekana, mimi nashindikanaje? Lakini kwa namna ambayo unakuta kwa kipande Mungu amenisaidia kwa namna hii, nasema Mungu, hata kwangu inawezekana. Mimi nasema shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune, mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nasema Mungu, ninaomba nishike ile taabu ya shujaa wangu, shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune, pacha wangu, isiwe ya bure. Alihangaika sana kutengeneza binti ambaye atakuwa na picha kama ya kwake, na mimi nasema Mungu, ninaomba nisaidie sana, basi nikawe huyo ambaye nitakuwa nyuma ya taabu ya shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune. Amen, amen.